Yes. Ongeza na vigelegele kwa Yesu. Anatawala. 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 Oh, yeah, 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 Bwana Yesu. Anatawala. Yeah, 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 Bwana Yesu. Anatawala. Maishani mwetu Bwana Yesu. Anatawala. Kwenye familia zetu Bwana Yesu. Anatawala. Mahali hapa Bwana Yesu. Anatawala. Achia, achia na Yesu. Bwana Yesu anatawala. Yesu anatawala. Yesu anatawala. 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 Unatawala Bwana. Achia kando, fanya namna hiyo. Anatawala. Anatawala. Tikisa kichwa chako namna hiyo. Tikisa. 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 Anatawala. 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 Chini, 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 chini. Shika chini, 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 chini. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Yesu wa baraka. Wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Wa milele wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Hebu weka hivyo. Twende. Chini tena. Twende tena. Mpaka kule nyuma. Wewe ni wa baraka Bwana. Twende. Oh, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa uzima wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Tunazunguka namna hiyo. Twende. Aha. Zunguka. Aha. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Kelele.
Hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe.
Wastahili Yesu.
Wastahili, Mtakatifu.
Hakuna kama wewe.
Tunakuabudu. Ninakuabudu.
Hebu mwinulie mikono yako juu, mwambie Bwana, ninakupa, ninakupa, nakupa heshima zote na sifa zote. Ewe Mungu, umetukuka Bwana, umetukuka. Nakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu, umetukuka Bwana peke yako Bwana, kwa uzuri wako Bwana nakupa heshima zote na sifa zote. Ewe Mungu, umetukuka. Nakupa heshima na sifa zote. Wastahili utukufu peke yako Bwana, peke yako. Wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Bwana, Bwana wangu, Bwana wa majeshi wewe, dunia yote imejaa utukufu wako Bwana. Utukufu ni wako Bwana peke yako Bwana, wewe ni mtakatifu, hufananishi wala hulinganishi Bwana.
Mwinulie mikono yako, mwambie Hosana. Hosana. Mwinulie kabisa mikono. Hosana. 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 Juu mbinguni. Hosana mwana wa Daudi. Hosana. Hosana. Hosana.
Wewe ni Mungu mtakatifu na umejaa huruma na rehema, si mwepesi wa hasira, tena unagairi. Utukuzwe milele e Bwana kwa fursa takatifu uliotupatia tena hivi leo, watoto wako wa Usa, ukatupa tena kibali hiki cha kukaa mbele yako na tuweze kusikia kutoka kwako. Peke yako ndiwe unayeturehemu, peke yako ndiwe unayewasaidia wote waliokukimbilia. Watoto wako, taifa lako, tumekuja kwa pamoja, tuko mikononi mwako e Bwana. Kwa huruma yako na kwa nguvu zako umelituma neno lako lipate kutuponya, umelituma neno lako lipate kututoa katika maangamizo yetu. Naam Bwana, ndivyo ilivyokupendeza. Kwa huruma yako na kwa nguvu zako utuondoe kwenye maangamizo ya aina yoyote yaliyopangwa, yaliyokusudiwa na ambayo yanahatarisha maisha yetu. Kwa kuwa tumekuja kwako na tumekimbilia kwako, wewe mwenyewe uweze kutuponya na kutuweka huru. Tunaamini na kusadiki ya kwamba wewe ukisema ndio, hakuna anayesema hapana. Nawe ukibariki, hakuna anayelaani. Asante kwa maana umetuleta sote kwa pamoja ili utubariki, lakini ututoe katika utumwa wa mateso na mahangaiko, na hatimaye sote tuweze kuwa huru. Asante kwa damu yako takatifu ambayo imetawala katika viwanja hivi vyote. Asante kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu, mwalimu wa kanisa anayeliongoza kanisa kwa mapaji yake maridhawa. Asante kwa utendaji ulio mkuu, e Bwana, Ambao katikati yetu umeshakusanyika tayari, ili kila ambacho umekusudia kiweze kufanyika na kutendeka. Utuweke huru e Bwana, uliponye taifa lako, uponye maisha yetu, uponye familia zetu, uponye vizazi vyetu, na hatimaye sote tupate uzima wa milele. Kwako unaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Tumshangilie Mungu mwenye nguvu. Tumshangilie tena zaidi. Tumshangilie tena zaidi. Tuwashangilie watakatifu wa Mungu waliotuongoza tukamsifu Mungu wetu na kumwabudu. Tuwapigie makofi wanakwaya na waimbaji wote ambao wametumika kwa namna pekee tukamsifu Mungu wetu.
Ninakuamini wala sina mashaka na wewe. Wewe ni Mungu wa milele, umejaa huruma. Mwambie tena, nakuamini Yesu, fanya kitu faster, maana nakuamini wewe, Mungu mwenye nguvu. Amina, amina. Ndiyo semina yetu tunayotembea nayo juu ya kukua kwa nini jamani? Kwa imani. Na maandiko matakatifu ambayo yamekuwa yakituongoza ni katika Mwinjili Yohane sura yake ya 11 aya ile ya 38. Mwinjili Yohane sura yake ya 11 aya ya 38. Mungu Kristo anaongea na Martha baada ya kufika kwenye kaburi la Lazaro, rafiki yao mpenzi waliyempenda sana. Lakini kwa kufa kwake Lazaro kumeleta maombolezo kwenye familia. Uongo kweli? Kumeleta maombolezo. Si maombolezo, kumeleta huzuni, kumeleta kilio, kumeleta uchungu mkubwa. Yesu anaamua kuwasaidia na anawafuata. Sema amina. Wako watu wamekaa hapa, Yesu ameamua kukusaidia. Ndio maana umekuja hapa, Yesu ameamua kukusaidia. Vinginevyo usingekuja. Ameamua kukusaidia na atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Yesu anaamua kuwasaidia, anafika nyumbani kwao na tunaona anavyoongea nao pale, anajibizana nao mambo mawili matatu pale, mpaka mwisho Yesu anaona uchungu, anasema mmemweka wapi? Mmemweka wapi Lazaro? Mmemweka wapi? Wanafika pale, Yesu akamwambia yuko wapi? Akamwambia njoo uone. Anafika kaburini. Kitendo cha kufika kaburini, Biblia inasema Yesu akalia machozi. Sema Yesu akalia machozi. Yesu akalia, maana aliwapenda sana ile familia, aliwapenda mno, akalia machozi. Alivyocheki wanavyoomboleza, akalia machozi. Akalia machozi. Akasema ondoeni nini jamani? Ondoeni nini? Akamwambia ondoeni jiwe, nataka nifanye kitu hapa. Ondoeni jiwe, nataka nitekeleze kitu hapa. Na ondoeni jiwe. Martha akawa mbishi, akamwambia Bwana ananuka. Emsema ananuka. Emsema tena ananuka. Akamwambia Bwana ananuka, maana amekuwa maiti siku ngapi? Amekuwa siku 4, kwa hiyo ananuka huyu. Yesu akamwambia Martha, mimi sikukwambia ukiamini tu, ukiamini tutaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa nini jamani? Wakaliondoa jiwe. Mwambie mwenzako jiwe ni kutokuamini. Mkasie macho, mwambie jiwe ni kutokuamini. Mwambie ondoa hilo jiwe. Mtikise, mwambie ondoa hilo jiwe. Mwambie amini Bwana. Mwambie amini Bwana. Mungu afanye kitu. Amina, amina. Kwa hiyo jiwe ni kutokuamini. Kristo anaambia ondoa jiwe. Na mimi nauliza swali. Mpaka Yesu akasema ondoa jiwe, Martha anasema kwamba ananuka. Kwani Yesu alikuwa hajui kwamba ananuka? Alikuwa anajua hajui? Kwa nini Martha anajidai kiherehere? Anajidai mwanateolojia kuliko nani? Kuliko Yesu. Eti anamfundisha Yesu kazi. Ananuka. Kwani Yesu hajui? Na kuna watu wamekaa hapa wameshamwomba Mungu mambo mengi sana, mpaka sasa hata kuomba kwake haamini tena. Maana anasema hili jambo linanuka, halifai tena. Kama ni semina nimeenda, kama ni makongamano nimeenda, kama ni wapi nimeenda, ananuka sasa. Maana yake haifai tena. Hata kama linanuka, Yesu anajua kwamba linanuka. Hata kama linanuka, Yesu anajua kwamba linanuka, na atafanya kitu kwa jina la Yesu Kristo. Na atafanya kitu kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako amini tu. Mwambie amini tu. Mtikise, mwambie amini tu. Mwambie amini tu. Kwa jina la nani? Ukiamini utaona utukufu wa nani? Hata kama nanuka. Wapendwa, kunuka sio kama tunavyofikiria. Kunuka maana yake ni ile tatizo, ile changamoto ambayo imekuwa kubwa.
Kwa namna nyingine imeshindikana, kwa namna nyingine umeshajitahidi kwa kila njia, umeshatafuta jitihada zote, hakuna matokeo, maana yake imenuka, haifai tena.
Hata kama limenuka, Yesu anajua. Sema amina, sema amina, sema amina tena,
sema amina tena. Unaweza ukasema mbona hasara nimepata za kutosha, mbona kama nikifilisika hali ni mbaya. Yesu anakuambia Mungu atafanya, unasema haifai tena. Inawezekana huyo mzee kawa mlevi, inawezekana huyo mtoto kawa mlevi chakari. Yesu anakuambia mwanangu huyu atapona, unasema ananuka, hawezi kuacha pombe tena. Sema ananuka. Maanake Martha ni kama anamwambia Yesu airisha tu, hapo utapoteza muda. Hata kama ananuka, Yesu anajua atafanya kitu kwa jina la Yesu Kristo. Hem, tikisa mkono, sema atafanya tu. Hem, tikisa, sema atafanya tu. Hem, sema atafanya tu. Sema atafanya tu. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa hiyo Yesu hajawahi kuchelewa kufanya. Sema amina. Ila wewe ndio unachelewa kuamini.
Mtikise mwenzako, mwambie Mungu hajawahi kuchelewa. Mwambie wewe ndio unachelewa kuamini. Mwambie bangi zako ni chache tu, unachelewa kuamini.
Mwambie Mungu hajachelewa, alishakusikia. Tatizo wewe ni mbishi, unachelewa kuamini, eti kisa ananuka.
Atafanyika katika jina la Yesu Kristo. Sema amina,
sema amina tena. Ndio maana jana tuko na sifa za mtu mwenye imani, hana wasiwasi. Hem, sema hana wasiwasi. Hem, sema hana mashaka. Hem, sema hana wasiwasi. Ondoa mashaka katika jina la Yesu Kristo. Tunataka wote tusimame kama Bartimayo alivyopiga kelele. Bartimayo alivyopiga kelele katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na kunyamazishwa, lakini akapiga nini jamani? Pamoja na kuambia nyamaza, akaongeza nini? Kaongeza kelele. Tatizo la watu wengi, tunapopambana tukafika mahali mambo yakawa magumu, tunanyamaza. Na tunaponyamazishwa tunafanyaje? Usinyamaze mpaka umepata majibu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nyanyua mkono, sema sitanyamaza katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mkono, sema kwa jina la Yesu sitanyamaza, sitakata tamaa mpaka matokeo yametokea. Sitanyamaza, sitakata tamaa katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako usikate tamaa, mwambie usinyamaze, ongeza mwendo, ongeza nini? Ongeza nini? Usikate tamaa, usinyamaze mpaka umepata nini? Majibu. Mimi nauliza swali, Bartimayo angenyamaza angepona? Angepona? Sasa nini kilikunyamazisha?
Ulivyo na kiherehere,
nini kilikunyamazisha? Mungu angekuwa kashafanya. Tatizo ni nyamaza, tatizo ni kata tamaa. Usinyamaze mpaka majibu yametokea. Sema amina. Na nakwambia ukiongeza mwendo, ukiongeza sala, Yesu atasimamisha msafara. Na naona kuna watu wamekaa hapa wiki, Yesu atasimamisha msafara kwa ajili yako. Yesu atasimamisha msafara kwa ajili yako. Yesu asimamishe msafara. Yesu asimamishe msafara na majibu yatokee. Sema amina. Hebu na mkono, sema kwa jina la Yesu. Ee Yesu, simamisha msafara kwa ajili yangu. Fanya kitu, fanya kitu, simamisha msafara, nataka nikuone katika jina la Yesu. Amina.
Ondoa mashaka. Ondoa nini?
Ondoa nini? Ondoa nini? Sasa leo tunaanza kuchanja mbuga kwa namna nyingine. Tunaanza kuangalia vikwazo vinavyozuia imani isifanye kazi. Kuna vikwazo vinavyozuia imani ya kimungu, imani katika Mungu isifanye nini? Isifanye kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tuviangalie tuviache. Tuviangalie tuviache. Tuviangalie tuviache. Kikwazo cha kwanza tunachotaka tuchanje nacho mbuga leo, na Mungu atusaidie tuweze kwenda nacho vizuri, ili Mungu aweze kutusaidia na tufike mahali pazuri, tupate matokeo chanya. Kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha kwanza,
kuizoea dhambi na kuiona ya kawaida.
Tena uandike kwa herufi kubwa. Kuizoea dhambi na kuiona ya kawaida. Hicho ndio kikwazo kibaya kinachozuia imani isifanye nini? Kazi. Kuizoea dhambi na kuiona ya kawaida. Hem, sema ya kawaida. Hem, sema ya kawaida. Hem, sema tena, kuizoea dhambi na kuiona ya kawaida.
Ni kikwazo. Sema ni kikwazo cha imani kufanya nini? Fanya kazi. Wapendwa, hapa ndiko mtego mbaya uliko, na hapa ndiko watu wengi wameshikiliwa. Tumeshindwa kutoka, tumeshindwa kuona utendaji wa Mungu katika maisha yetu, tumeshindwa kuona utendaji wa Kristo, tumeshindwa kuona nguvu ya imani ikiwa inafanya kazi kwa sababu ya kikwazo hiki tu. Emsema dhambi, emsema kuizoea, emsema kuizoea. Na Wakristo wengi katika ulimwengu wa leo tumeizoea dhambi. Uongo kweli? Mpaka nyingine tumeshaziona ni za kawaida, na wakati mwingine hata haikutishi tena wala uogopi tena. Tena wakati mwingine unapowacheki wenzako unasema mbona hiki kitu cha kawaida, mbona hata wenzangu wanatekeleza, mbona hata wenzangu hapo hapo. Sawa, hata kama mwingine wanatekeleza, lakini kwako itakuzuia, itakuwa kikwazo, hutauona utukufu wa Mungu mwenye masikio, itazuia. Hemsema dhambi ni kikwazo. Mtikise mwenzako, acha ile dhambi. Mwangalie machoni, mwangalie machoni, mwambie hasa ile. Ukishamwambia tu ataikumbuka. Mkazie macho, mwambie acha ile dhambi. Mwangalie machoni, mwambie hasa ile. Usiweke macho pembeni, mkazie macho zaidi. Mwambie usijitoe ufahamu. Mwambie usijide hujui kinachoendelea. Mwambie hasa ile. Mwambie hiyo ndio inakuvuruga tu. Mwambie hujashtukiwa tu, lakini hali yako mbaya. Halo? Halo, halo. Unaiacha uachi? Unaacha uachi? Hebu kama unaacha nyanyua mkono juu, kama kweli unaacha. Kama kweli unaacha, sema naacha. Sema naacha. Kwa jina la Yesu. Sitaki tena. Iachie maisha yangu. Nyanyua mkono sema, ewe dhambi, umekuwa kikwazo. Umenizuia. Umenizuia nisikutane na ya Mungu. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amina. Wewe unapokata kuiacha, potelea mbali, wache iende, enda mkono juu. Uko serious? Unamaanisha? Unaacha kabisa? Cha ukweli cha uongo? Mungu na Maria. Hata ile. Acha utani. Unamaanisha kabisa? Unaiacha? Liwalo na liwe. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Na mkono wa Mungu uende na wewe. Na mkono wa Mungu uende na wewe. Sema naacha. Kwani shilingi ngapi? Tuiache tusiache? Sikiliza rafiki yangu. Ni kweli umeng'ang'ania. Ni kweli hujashtukiwa, lakini inakuua. Hujanielewa? Ni kweli hakuna anayeifahamu, lakini sasa shida ni kwamba imezuia, yani inakuzuia usione utendaji wa Mungu. Inakuzuia usifike kule ulikokusudia. Inakuzuia usikutane na makuu ya Mungu. Achana nayo. Hebu sema naiacha kwa jina la Yesu Kristo. Hebu na mkasema naiacha kwa jina la Yesu Kristo. Sema wacha iende. Sema wacha iende. Iende isiende? Iende isiende? Hebu sema iende. Angalia, Mungu anamwambia Martha, ukiamini utaona utukufu wa nani? Ukiamini utaona utukufu wa nani? Sasa hebu tusome Rumi 3:23, anasemaje? Rumi 3:23 anasemaje? Rumi 3:23. Rumi 3:23, maandiko matakatifu yanasema hivi.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Ndiyo. Wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Hebu rudia tena.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Sasa anamwambia Martha, ukiamini utaona utukufu wa nani? Wa Mungu. Alafu hapa anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa nani? Kwa maana hiyo dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Andika pale, dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Inaondoa, haikuachi salama. Haikuachi. Haikuachi, inachinja, inavuruga, inaua, inaangamiza, inazuia usimwone Mungu, inazuia usione mamlaka ya kimungu, inazuia usifike unakotakiwa kufika. Wakati mwingine unaweza ukamtafuta mchawi na mharibifu namba moja anayezuia utendaji wa Mungu, lakini namba moja ni wewe peke yako. Sema amina. Halo, inaondoa iondoi utukufu wa Mungu. Maana yake ni Nguvu ya Mungu, uwezo wa kimungu, mamlaka ya kimungu, yale ambayo Mungu anafanya kuonekana kwako ndio utukufu wake. Sasa dhambi ikipata nafasi inazuia usione utukufu wa nani jamani? Namwomba Mungu wiki hii katika jina la Yesu, hata kama kuna vitu vilivyozuia utukufu wa Mungu kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, vikaende uone kwa utukufu wa Mungu, uweze kuona utukufu wa Mungu kwenye kizazi chako. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina kwa ujasiri. Sema naachana nayo. Sema naachana nayo. Liwalo na liwe. Sema naachana nayo. Amina, amina. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, dhambi ni msiba. Dhambi ni msiba. Popote inakopita inaacha kilio. Dhambi ni msiba. Popote ilikopita au inakopita lazima iache nini? Inaacha kilio. Haikuache salama. Yaani dhambi ni kitu cha ajabu sana, mbaya sana. Haikuachi salama, itakuvuruga tu, itakubomoa tu. Mwanzoni utakuwa nayo sawa sawa, lakini mwisho wetu itakuachia kilio. Emsema msiba, emsema kilio. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? Kwa yeyote ambaye ameshacheza na dhambi akaizoea akaifanya cha kawaida, mwisho wa siku ameachiwa nini? Ameachia kilio, ameachiwa msiba. Wapendwa, usiwadanganye. Ziko familia zilikuwa zinakaa kwa raha, ziko familia zilikuwa zinafurahi, ziko ndoa zilikuwa zinakaa kwa amani, ziko ndoa ambazo walikuwa wanamshangilia Mungu, ziko ndoa ambazo watu walikuwa wanacheka. Baada ya dhambi kuingia, kila mmoja anamwona mwenzake shetani. Uongo kweli? Uongo kweli? Mwanzoni mambo yalikuwa mazuri, mwanzoni kile kilikuwa kiko sawa, lakini dhambi ilipopenya, dhambi ilipopata nafasi, matatizo yakafanyaje? Yakaingia, shida zikaingia. Kila mmoja anamwona balaa huyu. Mwingine anaanza kuomba novena afe haraka, asema Mungu atakufa lini huyu balaa nikae kwa amani. Mungu na baba mzee naye anaomba, Mungu atakufa lini huyu shetani, nichukue mashine nyingine. Maana alishaambiwa kwamba kitakachowatenganisha nini? Halo? Hello? Mwingine anasema najuta, najuta kufahamu. Najuta kuolewa na wewe, najuta. Najuta. Wanaume ni mashetani. Najuta. Halo? Ni kweli? Ni kweli? Hebu sema akamfanyia wa kufanana naye. Kwa hiyo kama yeye ni shetani na wewe? Hebu sema mawili yamekutana. Hebu sema mawili yamekutana. Na watoto. Hebu sema vishetani vidogo. Mtikise mwenzako, acha dhambi wewe. Hebu mshike mkono, acha dhambi wewe. Msaidie kumtikisa, mshike bwana mkono, mtikise. Asijidai amechoka hapa. Mwambie acha dhambi ukae kwa raha. Mtikise tena na nyuma yako, mwambie acha dhambi wewe. Mwambie huyo baba hana shida. Mwambie huyo baba hana shida. Shida ni dhambi. Acha nini? Acha nini? Acha dhambi. Mbona mwanzoni ulikuwa unaona utukufu wa Mungu juu yake mpaka unafurahi? Mpaka ukasema kati ya wanaume huyu ni mwanaume, kati ya wanawake huyu ni mwanamke, wengine wote sifuri, huyu ndio chuma. Leo amekuwa shetani. Mwambie mwenzako dhambi tu nimevuruga. Mtikise, mwambie dhambi tu. Mwambie ondoa dhambi wewe. Mtikise, mwambie ondoa dhambi ukae kwa amani. Mwambie ondoa dhambi ufurahie maisha. Sema amina. Na kila mmoja ninavyoongea ameanza kuikumbuka. Uongo kweli? Uongo kweli? Mkazie macho, mwambie unaikumbuka au umeisahau? Si mtikise hata kama hataki, mwambie naongea tu usinipotezee, asijitofahamu hapa. Asijizime data huyo, mtikise. Mwambie umeisahau unaikumbuka wewe. Mwambie ndio inakuua. Mwambie achana nayo. Wangapi wanaacha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo? Liwalo na liwe, tuachane nayo. Sema naacha. Sema naacha. Dhambi ni msiba. Imeacha kilio kwa familia, kwa kizazi. Uongo kweli? Ndio maana Maombolezo sura ya 5 kuanzia aya 7 ya 8 na ya 9. Maombolezo sura ya 5 aya 7 ya 8 na ya 9.
Maandiko matakatifu yanasema tena kwenye Maombolezo. Nenda zako wewe. Mwambie acha kujitoa fahamu. Mwambie tenda mema. Niseme nisiseme? Niachie nisiachie? Niseme nisiseme? Ni hivi, sema ehe. Ukishakuwa na watoto, ukishakuwa na kizazi, huwezi kuishi tena unavyotaka. Ukijaribu unatafuta balaa. Ukijaribu unamaliza kizazi. Ukijaribu unamaliza jamii. Anasema hawa watoto wanalia, baba zetu walitenda dhambi, maana yake wazazi wetu. Yaani urithi waliotuachia ni dhambi. Mwangalie mwenzako, mwambie utaacha urithi gani? Hebu mkazie macho. Mtikise kidogo, mtikise kidogo, mwambie utaacha urithi gani? Mtikise tena. Eh? Halo? Mwambie wenzako wanaacha hela na mafanikio na baraka. Mwambie wewe utaacha nini? Hebu mtikise tena jamaa. Mwambie wewe utaacha nini wewe? Mwambie ndio ile tabia. Ishindwe. Ishindwe wakati umeshatekeleza tayari. Hebu mshike mkono, mwambie acha kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mtikise, mwambie acha, mwambie acha, mwambie acha, mwambie acha. Wangapi wanaacha kuanzia leo? Leo na lini pote na mbali. Wacha tuache, wacha tuache. Sema naacha. Sema naacha. Kwa jina la Yesu. Sitaki watoto wateseke. Sitaki familia ziteseke. Sema naacha. Sema naacha. Kwa jina la nani? Angalia, unasema wazazi wetu, baba zetu wametenda dhambi, halafu mbaya hawapo, lakini madudu yao waliyofanya yapo.
Amina.
Wao walishaondoka, lakini yale walioyatekeleza, na sikudanganye, sema ehe. Dhambi isipopata toba iliyo kamili, inatesa vizazi na vizazi. Yaani ameshalia, ameshatubu na kutubu, lakini ngome iko pale pale, kwa sababu ilizama ndani, ilichafua, ilienda kupiga pabaya. Na ikipiga pabaya, utashangaa watu wanasali na kuomba, lakini mateso yako pale pale. Kwa nini? Imechoma, imeharibu. Mwambie mwenzako achana nayo. Mtikise macho, mwambie naongea na wewe, mtikise. Mtikise, mwambie achana nayo. Unajua kuna mwingine anasema Mungu, ningejua ndio somo hili nisingekuja leo. Umeshajileta, kula dawa. Kula dawa na upone katika jina la Yesu Kristo. Ndio mkono, sema naacha. Sema naacha. Katika jina la nani? Wanaume. Wanaume.
Amina. Amina.
Tuache tusiache?
Tuache.
Kina mama ye. Tuache tusiache? Na kuhakikishia kama una familia, acha kujitoa fahamu. Utaacha mateso. Utaacha kilio. Na badala ya kusema kwamba heri babu yetu alituzaa, heri mama yetu alituzaa, wataishia kusema kwamba hawa watu wametuachia urithi wa matatizo. Mwangalie tena machoni, mwambie ikitokea umekata moto leo. Mwangalie, asiangalie pembeni. Unajua kuna watu wanaangalia, mtikise bwana asilale, mtikise, mtikise, mtikise. Mwambie ikitokea umekata moto leo.
Kata moto leo.
Mwambie utaacha nini?
Utaacha nini?
Kilio au raha?
Naacha kilio.
Jesus. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Sema Mungu nisaidie. Anasema baba zetu walitenda dhambi, alafu mbaya zaidi hawapo. Hawapo. Ehe.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio.
Watumwa wanatutawala.
Yaani wameishia kutawaliwa. Wale wanategemea watawale, wao ndio wanafanyaje? Hamjanielewa? Unashangaa mtu unamsomesha chuo kikuu, degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini anaishia kuishi maisha ya kitumwa. Kana kwamba hajawahi kuona darasa. Ipo haipo?
Ipo.
Lakini maisha yake ni ya mateso, ambaye hajapiga darasa anamtawala. Ipo haipo?
Ipo.
Ipo haipo?
Ipo.
Unamkuta amechoka, amekauka, kau. Hali mbaya, kaisha. Mazingira magumu, mateso magumu, anaumia. Anachekaliwa, kamekauka. Watumwa wanatutawala. Naomba Mungu, watumwa wote wanaotawala watoto wako leo waende katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho ya utumwa. Sema nakataa roho ya utumwa. Sema nakataa roho ya utumwa. Halo? Anatawaliwa. Mwingine unakuta ni kasomi lakini kalevi, yaani sema kalevi. Kamekunywa pombe mpaka kamekongoroka. Kakienda kikai.
Tayari. Yeye kaishia kukamatwa tayari. Mungu atufungue. Hebu sema Bwana atufungue. Hebu na mkono sema Bwana atufungue. Sema Bwana atufungue. Nakataa utumwa mimi. Ndio mkono sema Bwana nakataa utumwa. Nifungue leo. Nataka nione utukufu wako. Katika jina la Yesu. Anasema watumwa wanatutawala.
Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Hakuna mtu wa kutuokoa. Maana yake hata yule mzazi ambaye alikuwa atuokoe na yeye amekamatika pia. Hata yule ambaye alikuwa atusaidie naye akakamatika pia. Hamna wa kutuokoa. Hebu sema hamna. Muulize tena mwambie utaacha urithi gani? Hebu mtikise tena, mtikise asije. Uwe. Tena mwambie utaacha urithi gani wewe? Mtikise. Mwambie utaacha urithi gani wewe? Na Biblia ikasema kila mtu matendo yake yatamfuata.
Kila amchukie ndugu yake ni muuaji.
Uongo ukweli? Nani ambaye hatawaliwi na dhambi ya chuki hapa? Waraka wa kwanza wa Yohane sura 3 ya 15. Kila anayekamatwa na dhambi ya chuki, msema chuki. Kwa sababu kinachokufanya mpaka ukaroge ni chuki. Uongo kweli? Mwingine ana chuki imekaa mpaka akitaka kulipiza kisasi sema ngoja nikanywe, nikilewa, nikirudi. Kwa sababu ukiwa na akili zako timamu huwezi. Unatafuta wakati umevurugwa, wakati umeharibika, hata chuki inakuongoza. Mwambie mwenzako una chuki ya nini wewe? Mtikise, mtikise tena. Mtikise, mwambie chuki ya nini wewe? Mtikise, mwambie chuki ya nini wewe? Mwambie itakuua bure. Hebu mtikise, mwambie chuki ya nini wewe? Halo? Halo? Tuache tu kitu usiache. Hebu nani anasema tunaacha chuki pote na amani wale naniwe. Hebu na mkono juu, sema naacha kwa jina la Yesu. Chuki yoyote niliyosababisha au niliyosababishiwa, mimi naacha, sitaki dhambi. Chuki inasababisha dhambi za kila aina. Uongo kweli? Uongo kweli? Wanaume mpo? Eti unakaa na chuki, mkeo kakukasirisha, badala uachie chuki ukaungame, unasema sameamua, ngoja nikatafute mahali nitulize moyo, ngoja nikamwagilie moyo. Chuki moja imesababisha kwenda kumwagilia nini? Ukienda kumwagilia kule unaanzisha na nyingine kule. Mbaya zaidi, sema kule apendwi mtu, inapendwa hela. Anakwambia apendwi mtu, apendwa wallet. Una pochi katiza. Na wale makomando walivyo, sema wanazila zote. Ikibaki jeno ya nauli, unaambia nyuma geuka, usawa kwa mke wako, mbele tembea. Na wale ni makomando wakikushikilia ufurukuti. Wewe kilichokupeleka ni afu una mia. Unajua leo ungekuachia na hela unazo, zimeisha. Zimeisha, ukaba utaenda kuuza na kila kitu. Dhambi ni balaa. Mwambie mwenzako dhambi ni balaa. Na mimi nikwambie utafurahi nayo kwa muda, lakini baada ya muda inabadilika tena kuwa maombolezo. Ndio tala, yeye inabadilika kuwa kilio. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Chuki ya nini? Mama naye anasema umeamua. Siku hizi hatugombani. Nani wakufa na stress? Si umeamua kuchukua dogo dogo? Na mimi futa kijana mdogo damu inayochemka. Jino kwa jino. Jicho kwa jicho. Kuna kuta mama naye. Mkimuza mchipuko kwa jambo. Maana mwingine anaye wako hapa na ananikodolea macho kana kwamba haelewi kinachoendelea. Mimi naongea na achio tabia. Wewe, achio tabia. Kwa amani ya Yerusalemu. Achio tabia. Mwambie zako achana nayo. Mwambie dhambi ni matatizo. Huwezi kuona utukufu, utateseka tu. Mstari wa 8 akasema, endelea pale.
Watumwa wanatutawala. Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Ndio.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Wala watoto wanalia wanasema tupate chakula kwa kuhatarisha maisha. Yaani wanariski maisha yao ili wapate nini? Jamani, inauma nini hiyo?
Inauma haiumi? Yaani ili tupate chakula tunaenda tuna riski maisha yetu. Hivi unashangaa mtu anaenda kuiba, anajua kabisa hapa nitakufa ama nitapona. Akamwambia kuliko nikamwambia chakula. Hivi najua hapa nina mawili, nitarudi au sitarudi. Lakini anariski maisha yake ili apate chakula. Wakati mwingine anatumikia uliyotekeleza wewe. Inauma haiumi? Jamani, ni kule mjini, mtikise mwenzako, mwambie shtuka, mwambie shtuka kidogo. Mwambie acha dhambi, mtikise, mtikise. Maana mwingine ameshakaa kistaili hapa, mtikise tena. Mwambie acha, mwambie acha. Tuache tusiache? Tuache tusiache? Mimi nakwambia, nenda kule mjini utaona vituko. Unakuta usiku wa manane wadada wazuri wako wanapigwa baridi, wako uchi. Anapigwa baridi. Fikiri baridi ya Arusha. Ananyukwa baridi. Kulikoni mama saizi? Kwambia chakula. Anakwambia mimi mwenyewe sipendi, lakini chakula. Pata chakula kwa kuhatarisha maisha yetu. Dhambi haina usalama. Fikiria mtu anaingia ndani ya mtu ambalo hajui limetoka wapi. Hai. Hai. Anajua naweza nikafa hapa au nikapona hapa. Ni hatari sana. Tenda mema nenda zako. Mtikise mwenzako, mwambie tenda mema nenda zako. Mtikise tena, mwambie tenda mema nenda zako. Na anapokumbuka hali ilivyo anasema maisha gani haya? Mimi nitafanyaje? Anaamua kuwa mlevi chaka lipote la mbali wala nalifanyaje? Na liwe. Kumbe dhambi mingi itazuia usione utukufu wa Mungu. Kuna mateso kizazi kitayapitia na hawakutakiwa kuyapitia kwa sababu tu ulichemka. Nisikilize, maharage hayazai mahindi. Maharage yanazaa maharage. Mahindi yanazaa mahindi. Mkazie mwenzako, mwambie kweli Mungu akikufuatilia una maisha wewe? Mtikise hata kama mtikise tena, mwambie hivi Mungu akikufuatilia una maisha wewe? Una maisha wewe kweli? Tuombe msamaha tusiombe msamaha? Atukuzwe Mungu alileta kongamano litaponya familia nyingi sana. Mungu alileta semina itaponya vizazi vingi sana. Mungu alileta semina inakwambia Mungu hatumi neno lake bure. Akituma neno lake kuna mtu anatoka. Akituma neno lake kuna watu wanaokolewa. Unajua kuna mwingine anakwambia kabisa sitaki maisha haya wala siyapendi, lakini kwa kadiri ninavyokazana nashindwa kufanyaje? Kuacha. Maana anahitaji neema. Dhambi ikishakubana unashughulikiwa, inakuweka chini ya utawala. Kwa mwisho wa yote utataka kuiacha, unashindwa. Wakati mwanzoni uliikimbilia. Inafika sasa acha, huwezi tena. Kwa nini? Imeshakuweka chini utawala tayari. Nyanyua mkono sema Mungu tuponye. Nyanyua mkono sema Mungu tuponye. Mungu tuokoe. Mungu tuponye na utuhurumie sisi na dunia nzima. Amina. Tuache tusiache? Wakati ulipokuwa unafikiri kwamba nafurahi, wacha maisha yaende, wacha niponde, wacha niponde maji, wacha ninywe maji, ukashusha maji. Sasa wakati watoto wako wanashusha maji mbele yako na matusi juu, unatafuta pa kutokea. Kumbe ni kitu ambacho ulikipanda, ni kitu ambacho ulikitekeleza. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana. Kibinadamu na kiakili haiwezekani, lakini kwa msaada wa Mungu inawezekana. Hem, sema kwa msaada wa Mungu inawezekana. Hem, sema kwa msaada wa Mungu inawezekana. Wewe wakati unatumikia nguvu za giza, uchawi, uganga, ushirikina, unasema hakuna aliyeniona. Ni kweli hakuna aliyekuona, lakini umesahau una uzao. Umesahau, yaani umejitoa ufahamu. Wakati ulipokuwa unapita huko na huko unasema no, hakuna kunitisha, sawa, lakini umesahau nyuma yako kuna wanaokutazama. Nyuma yako kuna wanaokuangalia. Utawaingiza kwenye mateso ambayo sio ya kwao. Utasema hamna laana, sawa, lakini dhambi ni dhambi. Isipopata toba iliyo kamili italeta matatizo. Tupone tusipone? Mwenye masikio
Kuna mtu amekaa hapo anasema ni bangi gani hizi Mungu, ni kitu gani hii? Nini kimeleta hapa? Mungu amekuleta. Mwambie mwenzako na kesho uje. Mtikise, mwambie na kesho uje. Mwambie na kesho utakuja.
Mwambie na kesho uje. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Siku zote dawa inauma, dawa ni chungu lakini inaponya.
Hatupendi kuhubiri injili ya kupaka mafuta hapa. Kanisa Katoliki limejikamilisha katika utendaji wake. Hakuna sababu ya kuambia pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. For what? Alafu
tengeneza maisha yako. Tunataka usalama wa kizazi kilichopo na kitakachokuja. Tunataka ukiondoka uache baraka. Watoto waseme heri baba yetu alimtafuta Mungu. Heri baba yetu alimtafuta Mungu. Heri ndio hatutaki uache stress. Sema amina. Tenda mema nenda.
Lakini sema ehe, hivi dhambi ni tamu au ni chungu?
Dhambi tamu chungu? Wanaume. Wanaume. Kuna gorofani mpo? Dhambi tamu chungu? Chungu. Kina mama ye. Wamama mpo? Dhambi tamu chungu? Chungu. Ungeendelea kuitenda.
Niseme nisiseme? Duniani hakuna kitu kitamu kama dhambi. Hamna.
Dhambi. Utamu wa dhambi hauna mfano duniani. Dhambi. Labda kama hujaitenda.
Hapo anasema wewe sema tu lakini tenda mara ya mwisho.
Sema leo tu ya mwisho. Leo tu ya. Sikushangai. Ni kwa sababu dhambi kwa asili yake ni tamu sana, inavuta, ina mvuto wa pekee sana.
Lakini matokeo yake ni machungu, hakuna anayetaka. Matokeo yake yanaumiza, matokeo yake yanaacha kilio, matokeo yake yanaacha maombolezo.
Mwambie mwenzako achana na dhambi. Usiende kumtikisa, mtikise. Mtikise mama, mwambie achana na dhambi. Mtikise bwana, asikae kistaarabu, mwambie achana nayo. Mwambie achana nayo. Mwambie achana nayo. Kwa jina la nani? Nikupe matokeo au madhara ya dhambi machache. Madhara ya dhambi namba 1. Sema ehe. Sema ehe. Tuyaseme machache, andika madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi lazima uyajue, na si kwamba uyafahamu, na kukumbusha. Na kukumbusha. Hii wiki Mungu amekusudia kufanya pekee.
Lazima turekebishe mambo. Lazima turekebishe.
Tunataka mpaka ifike Jumapili kila mmoja uone utukufu wa Mungu. Kila mmoja aone utukufu wa Mungu. Kati ya eneo ambalo linazuia watu wasione utukufu wa Mungu ni nini? Dhambi inazuia sana, ina balaa. Na ukatafute maungamo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni Mkatoliki, tafuta maungamo. Kama ulikuwa umepuuza maungamo, tafuta, ni neema ile na inakusaidia. Ile inaitwa sakramenti ya uponyaji. Hebu sema ya uponyaji. Inaponya kabisa. Dawa namba 1 ni kutubu. Sema amina. Matokeo namba 1, sema ehe.
Unakiangamiza kizazi chako
kabisa. Haukiachi salama. Ndio maana Maombolezo 5:7 mpaka 9. Ile 9 anasema kwamba tunaangamia kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ule mstari wa 9 Maombolezo 7:9 pale, lakini anzia 7 mpaka 9 pale. Anasema tuangamia kwa sababu ya upanga. Hebu sema upanga. Hebu sema upanga wa nyikani. Kwa hasara ya kwanza unaangamiza nini jamani? Kizazi chako. Maana Galatia 6:7 amesema msidanganyike. Hebu sema msidanganyike. 6:7 Galatia, soma. Ndio. 6. Mungu hafanyiwi dhihaka.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Wewe utaangamiza kizazi chako. Achana nayo. Sema naacha.
Nyanyua mkono, sema kwa jina la Yesu naacha. Sema wacha nionekane mjinga, lakini naacha. Sema naacha. Sema naacha. Nataka nione utukufu wa Mungu. Amina, amina. Tuache tusiache? Tuache tusiache? Wangapi wanahakikisha kwamba wanaacha? Pote ni mbali wale na niwe. Sema naacha. Naacha. Kwa jina la nani? Matokeo ya pili, sema ehe.
Unajisababishia matatizo yatakayokuandama daima.
Mwambie achana nayo. Mwambie achana nayo. Mwambie achana nayo. Mwambie achana nayo. Na ukienda kuungama, acha kwe. Acha kwe. Acha kwe.
Kuna wengine Mungu anaongea naye sasa hivi, anasikia nafsi inamwambia nenda kamalizie, achana naye. Achana naye. Achana naye, itakutesa. Itakutesa. Mwambie mwenzako achana naye. Kuna mtu Mungu anaongea naye hapa na anasikia vizuri. Achana nayo. Ni kweli tamu lakini inaua. Ni kweli tamu lakini inaleta matatizo mabaya. Ni kweli tamu lakini haitakuacha salama. 7:29 Mhubiri akasema ndio.
Tazama nimegundua
Tazama nimegundua
jambo hili moja, kwamba Mungu aliumba wanadamu wanyofu.
Nimegundua jambo hili moja, Mungu aliumba wanadamu akiwa hawana shida. Hebu sema hawana shida. Yaani kwa asili wewe uliumbwa ukiwa hauna nini? Hauna shida, uko safi. Yule mtoto wako aliumbwa akiwa hana shida kabisa. Ile familia yako ilikuwa haina shida. Nimeumba mwanadamu mnyofu, hana shida. Ehe.
Lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo.
Eh?
Lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo.
Sema tena.
Lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo.
Mshike mkono mwambie kila unapotenda dhambi unajitafutia matatizo. Mtikise, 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 mtikise. Asiangalie. Niimbe wimbo gani? Moyo. Sikia, sema eh. Ili kofuli hataki kitu kingine. Maana kuna mtu amelikaza hapo na anamkodolea macho. Yaani amelikaza sema wewe ongea usiongee siachi. Siachi. Lakini sasa hilo kofuli liachie ili Yesu aingie. Sema amina. Amina, amina. Liachie lisiachie? Wangapi wanasema niachie? Ndizo mzee kwambie liachie basi. Mwambie kubali Yesu aingie. Mwambie kubali Yesu aingie. Mwambie kubali Yesu aingie. Wangapi wanakubali Yesu aingie? Dhambi zikae pembeni. Halo? Wanakwaya mpo? Hebu nyosheni mkono wanakwaya. Nyie ndio mnatuletea matatizo. Sasa sikia walivyoimba. Sasa kofuli la moyo legea kidogo. Ili kofuli kilegea Yesu ataingiaje? Eh? Eti legea kidogo. Manake nusu nusu. Kwa Yesu kidogo, kwa shetani duniani kidogo, kwa Yesu vile ilizi shi wapi rozari. Asema ili maji ya baraka akishindwa ilizi ijibu. Hii kidogo kidogo ina maana gani? Futa huo wimbo. Hamna cha kidogo hapa. Badilisha hiyo. Mwambieni kababa amekataa. Kuanzia leo sema kofuli la moyo funguka kabisa. Ili Bwana Yesu aingie. Kofuli la moyo funguka kabisa. Mbona fungui? Fungua katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Nafungua. Nafungua. Niniache katika jina la Yesu. Ili usije ukapata nini? Matatizo. Unajua kwenda kuambia haya, sema nakupenda. Cha ukweli nakupenda Mungu na Maria. Sasa anayekupenda hakutakii matatizo. Dhambi inaleta matatizo. Achana nayo. Nikisema mwambie nakushauri achana nayo. Mwambie, mwambie. Mbembeleze kidogo mgongoni, mwambie nakupenda achana nayo. Mwambie. Mwambie, mwambie ni tamu lakini itakuchinja sasa. Mwambie achana nayo. Mtikise tena, mtikise, mwambie achana naye. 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 Achana. Hasara ya tatu. Ni ya tatu ya sita. Hasara ya tatu nilisema itakufanya kuwa mateka. Fanya kuwa mateka na kutawala na kuyafungia maisha yako gerezani. Itakufanya kuwa mateka na kutawala na kuyafungia maisha yako wapi? Gerezani. Mungu atutoe leo katika jina la Yesu. Sema amina. Itakufanya kuwa mateka, mateka maisha yako, lakini yanafungiwa wapi jamani? Gerezani. Soma pale 42:22 Isaya akasema. 42:22 Nabii Isaya akasema. Akasemaje Nabii Isaya? 42:22 Isaya akasema ndio.
Neno la Mungu linasema
kwamba
lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Watu hawa ni watu walioibiwa Hebu sema wameibwa na kutekwa.
na kutekwa.
Angalia dhambi ilivyo na tabia mbaya. Heri ungeitenda tu ikakuacha salama. Ukishaitenda inakuteka. Hebu sema inakuteka.
Hebu sema inakuteka. Wengi wametekwa, hawajatekwa. Na ukishatekwa, ndio mtu anasema baba, nilikuwa sitaki kufanya hivi lakini nimejikuta tayari. Nilikuwa sipendi, maana umeshafanya mateka wewe, imeshakuteka tayari. Wakati wa kuanza ni vyepesi sana, lakini ukishaendelea unafanya mateka. Nyanyua mkono, sema kwa jina la Yesu, nakataa kuwa mateka. Sema ee dhambi, niachie, siwezi kuwa mateka wako, siwezi kuwa mateka wako, niachie kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mateka wa dhambi yoyote, wa ulevi wowote, wa utumwa wowote. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema tena nakataa. Uko serious? Uko serious? Wengine navyoongea hapa wanaelewa moja kwa moja, maana anaona jinsi ambavyo amefanyaje, ametekwa. Kama sio utaona watoto wako, unaona katekwa. Yani unajua ukishatekwa unafuata maelekezo. Uongo kweli? Ukishatekwa ufanyi tena unayotaka. Ukishatekwa utafuata order. Unaambia twende, unaenda. Ruka ruka, panda panda, utafuata maelekezo. Na wengi waliotekwa hata tusiwatukane, anahitaji msaada wa Mungu. Sema amina. Hata ukimtukana, ukimdharau, haisaidii chochote. Akishatekwa ule anachohitaji ni msaada tu. Sema amina. Sema amina tena. Na mimi nawapongeza kwa kuja hapa, tunaponya mpaka familia zetu. Kwa kuja hapa tuko wenyewe. Baba na familia yako, baba na kizazi chako. Sala zako hapa ziunganishe na kizazi, ziunganishe na familia. Sema amina. Na wewe mkono sema kwa jina la Yesu, wanafamilia wote waliotekwa kwa njia yoyote, naamuru warudishwe, waachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amina. Akasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ehe.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Hebu sema wamenaswa. Hebu sema wamenaswa. Sema tena wamenaswa. Sema wamenaswa. Unajua ukiona anasema wamenaswa, maana yake ulitegwa ukaingia. Sio maana ya kunaswa. Anasema wamenaswa katika mashimo. Yaani maana yake ulitegwa, uliwekewa mtego ukafanyaje? Ukaingia. Sasa ukishanaswa wewe unahitaji ufunguliwe tu. Ndio maana Yesu baada ya Lazaro kufufuka akasema mfungueni mkamwacha aende. Mfungueni mkamwacha aende. Maana msipomfungua hawezi kwenda. Kashanaswa huyu. Kashakamatwa lile kaburi. Mfungueni mkamwacha aende zake. Hebu sema wamenaswa. Hebu sema wamenaswa. Mwambie mwenzako umenaswa na shimo gani? Mtikise bwana, mwambie shimo gani limekunasa? Wamama mpo? Wamama mpo? Ulishawahi kunaswa na shimo? Wamama mpo? Ulishawahi kunaswa na shimo linaloitwa mbaba? Na mpaka leo furukuti. Yaani kuna baba amenaswa wala familia yake haikumbuki tena. Anasema wewe wewe kama nikufa acha nife tu. Oi, hey, sijaanza mimi dada, sijaanza mimi. Sijaanza mimi. Wala kanaswa, sema kanaswa. Sema kanaswa. Yeye mwingine akinaswa ananasika vizuri sana. Wanaume ulishawahi kunaswa? Hello? Mimi naambia kuna watu wamenaswa wamesahau kila kitu. Yaani ukinaswa unasahau. Tuache tusiache? Wangapi wanaacha kunasa wengine kuanzia leo, kuanzia jina la Yesu? Wenyewe tu kabisa. Karibia wote, kwa hiyo nyote mmenasa. Sema kwa jina la Yesu. Tabia ya kuwanasa watu naacha. Sitaki tena. Dada kamwachie mwaya. Unamwachia mwache. Mwache aende. Umemshikilia vya kutosha. Uongo kweli? Wangapi watawachia waende? Sema naacha. Anasema watu wamenaswa katika nini? Mashimo. Wamenaswa. Wamenaswa, wamekamatika. Hana namna tena, kanaswa. Wengine wamenaswa na shimo la ulevi, shimo la magonjwa, shimo la balaa na mikosi. Limemnasa. Likimnasa huyo anahitaji huruma ya Mungu tu. Na hata akijikokotoa kutoka hawezi. Mwambie mwenzako huwezi. Mwambie huwezi. Hata ukiparagana kutoka ufanyaje? Hauwezi. Mwambie mwenzako huwezi. Jamani, mnajua kanuni za pingu? Wangapi wameshafungwa pingu hapa? Mnajua kanuni za pingu? Pingu ukishawekwa mikononi ikakupiga pingu. Ukishafungwa pap wakapiga kacha.
Ukiparangana kutoka, kwa kadiri unavyopambana kutoka ndivyo inavyofanyaje? Ndivyo inavyokukaza. Ukisema niachie, niachie, ina tight. Niachie, niachie, inaingia. Ni ile ni bati. Niachie, inakata. Ina mpaka baadaye unalegea mwenyewe. Nisameni. Nisameni. Ndio maana ukishakuwekea pingu wala hawahangaiki na wewe. Maana ukilianzisha inakukata. Kuna ambao wamejitahidi kutoka kwenye dhambi kwa jitihada zao, wamerudi mara elfu. Huwezi kutoka, unahitaji msaada. Unahitaji msaada wa mbinguni. Hebu nyosha mkono, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Nisaidie mtoto wangu. Nisaidie baba yangu. Nisaidie mama yangu. Wasaidie. Wasaidie. Katika jina la Yesu. Shimo lolote lililonikamata leo liniachie. Leo liniachie. Leo liniachie katika jina la Yesu. Sema amina. Sasa yaani ukishatekeleza, sio kwamba tu inazuia usione utukufu wa Mungu, sio kwamba dhambi inakubana tu usione utukufu wa Mungu, lakini inasababisha sala na maombi yako vinafanyaje? Na vinazuiliwa na Mungu mwenyewe. Amesema kwenye Isaya 1:15 na 16 pale, akisema pale wazi wazi kabisa kwamba hizo sala zinazuiliwa. Hiyo kitu unachofanya kitakataliwa, haitakuwa mbaya. Mungu atuponye leo katika jina la Yesu. Hebu soma pale, mtumishi wa Mungu, sala zako zisikilizwe mbele za Bwana.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Anasema mkikunjua mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Fikiria tuko kwenye misa tunafua mikono, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu anasema naficha macho, sitaki niwaone.
Naam, mwombapo maombi mengi,
Naam, hata mkiomba Baba katika jina la Yesu, fanya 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 fanya. Hey!
sitasikia.
Mungu wa Israeli, sitasikia.
Mikono yenu imejaa damu.
Oh. Imesema imejaa damu. Tumeua kwa kila njia. Uongo kweli? Tumeua. Kuua sio pa kupiga kisu. Hata ulivyoenda kumchonganisha mwenzako akafukuzwa uliua. Hata ulivyoenda kupiga umbea uliua. Hata ulivyoleta mganga pale nyumbani akazindiki ile nyumba, umeua hicho kizazi. Maana umeleta nguvu za kizazi wanyonge watu. Kuna watu wakilala wananyongwa. Wanavamiwa na mandoto ya kutisha. Unakuta mtu kaolewa mara 7. Maana kumeua. Umeua, mimi nakwambia. Watoto wamemalizwa, vichanga vinauawa kila itwapo leo. Mikono imejaa damu. Mungu anasema, utaonaje utukufu wa Mungu? Sio rahisi. Mkiamini mtaona utukufu wa Mungu, lakini dhambi inazuia usione utukufu wa nani? Inazuia moja kwa moja. Akaendelea akasemaje pale? Ndio.
Jiosheni,
Hiyo ametoa ushauri, jiosheni, jitakaseni,
jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu.
ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yenu.
Acheni kutenda mabaya.
Acheni, hebu sema acha. Hebu nyanyua mkono, sema naacha kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mkono, sema naacha kwa jina la nani? Hebu mshike mkono, tikisa, mwambie acha kuanzia leo. Mtikise, mwambie acha kuanzia leo. Mwambie acha zote, hasa ile. Mkazie tena macho, mwambie hasa ile. Mwambie hii inakuua. Mwambie acha. Halo, unaacha uachi? Unaacha nikufuate? Acha haraka. Acha, usitulete matatizo hapa. Umezuia kizazi, umemaliza familia. Tuachane navyo katika jina la Yesu Kristo. Sema naacha. Sema naacha. Acheni kutenda nini? Mabaya. Na ukiacha acha kweli. Sema amina tena. Sema amina kwa ujasiri. Hasara nyingine ambayo ni mbaya zaidi, sema utamkimbia Mungu badala ya kumkimbilia. Ndio balaa ilivyo. Yaani dhambi ni matatizo. Yaani inasababisha unamkimbia Mungu badala ya kufanyaje? Kumkimbilia. Nenda kacheki watu waliotenda dhambi. Mara nyingi hata kwenye semina hataki. Uongo kweli? Kanisani, kwenye jumuiya, kwenye misa hawezi kuja, maana dhambi inamsababisha mtu anamkimbia nani? Unamkimbia Mungu kabisa. Yani nakwambia huko usiku kwa fai, ni tabia ya dhambi inakufanya unamkimbia Mungu badala ya kufanyaje? Kumkimbilia. Nisikilize rafiki yangu, hata ukitenda dhambi mpaka kufa, mahali pa kufia ni kanisani. Nenda kafie kanisani. Usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Hata kama una dhambi umeoza, mkimbilie Mungu. Usimkimbie nani jamani? Usimkimbie nani? Jicho lake linaona kila. Usimkimbie. Hebu shika mguu, usimkimbie Bwana. Mwambie usimkimbie Mungu. Mwambie usimkimbie. Kwa jina la nani? Simemkumbuka Adamu na Eva.
Mwanzo sura ya 3 kuanzia 1 kuendelea. Baada ya kutenda dhambi walikimbia wako.
Halafu hawa jamaa walivyo na kichwa mbovu, walivuta bangi Mungu na Maria.
Unamkimbia Mungu kweli? Na walivyojikuta wakatafuta na majani wanajifunika. Mungu akaamua kuwafuata. Na Mungu siku zote amejaa huruma, lazima kufuate. Ili kongamano limekuja maana kuna mtu amefuatwa. Kuna mtu Mungu amemfuata. Mungu hata kama umechemka namna gani anakufuata. Amejaa huruma na rehema. Yeye ni baba wa huruma. Anakufuata. Na Mungu akikufuata usikimbie. Sema amina. Mwambie mwenzako umefuatwa. Mwambie umefuatwa. Mwambie umefuatwa. Mwambie acha kutoroka. Mwambie umefuatwa. Haleluya. Mungu akawafuata jioni. Kaingia kule bustanini kawafuata. Kaambia Adam. Adam. Adam, ndio. Uko wapi? Uko wapi? Niko uchi.
Hivyo jamaa
kaulizwa nini anajibu nini? Nisaidieni. Kaulizwa uko wapi? Si angejibu niko hapa au niko wapi? Yeye kajibu niko wapi? Uchi ni wapi? Hivi uchi ni mahali? Halo? Hivi changanya watu. Jamaa hajui tena eti niko uchi. Mkaambia unaongea nini? Niko uchi. Nani kakwambia? Sikiliza, dhambi unapofuata mwanzoni inaonekana kama tamu. Ukishaitenda inakuacha uchi. Kuna watu wameachwa uchi. Alifikiri ataheshimika, hakuna tena. Alifikiri atakubalika, hakuna tena. Mungu atusikie na atuponye. Hata kama imeshakuvuruga namna gani, bado Mungu amekupa nafasi. Amekufuata. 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 Hasara nyingine ambayo ni mbaya, sema ehe, utakuwa mtumwa wa dhambi. Utakuwa yani itakutumikisha mzee, itakupelekesha mpaka utatafuta pa kutokea. Inakupelekesha, unakuwa mtumwa wake. Tuache tusiache? Sasa amesema kwenye Yohana 8:34 kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nani? Dhambi inakufanya unakuwa tena mtumwa. Utalia, utaumia, haisaidii. Unakuwa mtumwa. Tunamwomba Mungu kwa maombi ya jioni ya leo, Mungu akutoe kwenye utumwa wa aina yoyote. Sema amina. Amtoe mkeo, amtoe mumeo, atoe watoto wako. Sema nakataa kuwa mtumwa. Mwanamke anasema nakataa kuwa mtumwa. Sema ewe dhambi, usinitishe, siwezi kukutumikia. Nakataa, siwezi kukutumikia kwa jina la Yesu.
Tuache tusiache?
Na Mungu hana shida na wewe, akwambia umeng'ang'ania dhambi, umeshikilia dhambi, umeona inakufaa, hamna shida, utakuwa mtumwa. Na hata Waisraeli walipochemka, Mungu aliwapeleka utumwani Babeli. Si mnakumbuka? Walipelekwa kule Babeli, walilia kule utumwani, wakalia. Fikiria kutoka kuitwa wana wa Israeli, mwana mpenzi, mpaka kuwa mtumwa. Ni kilio, sio kilio? Kuna familia nyingi ziko utumwani, kuna biashara nyingi mpaka sasa ziko utumwani, kisa wameshindwa kumtolea hata Mungu. Kuna vizazi vingi viko utumwani, vinateseka. Utumwani hakuna raha. Mgeukie mwenzako, ndoa yako iko utumwani, iko paradiso. Kuna mwingine anasema hivi, hata jioni ya leo naenda kwenda wapi? Naenda kukutana naye tena.
Mungu akuondoe kwenye utumwa katika jina la Yesu Kristo.
Sema nakataa utumwa. Dhambi itakupeleka wapi? Utumwani. Utalia, utateseka. Halo? Waisraeli walilia, wakulia. Wasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoke tukalia,
Walilia
kando ya mito, kando
wakalia.
Mungu atuponye.
Nakwambia leo unajidai mbabe, ukigusa unasema usinitishie, usinitishie, bado nina nguvu, nitaoa, nitaoa. Ni kweli utaoa, ukikumbuka watoto wako utalia.
Unagusa unasema usinitishe, usinitishie, nitaolewa na baba yangu na mama yangu na kwetu, na gusa unase, gusa na gusa ni wake, gonga na kwetu, unanitisha hapa, bado chuma kinaita, gari liko kwenye lami, gusa na hata gusa, akikugusa hapa, unachukua shangazi kaja, unajaza kwa manguo yako kwenu. Ukishaenda sema siku ya kwanza unakaribishwa, siku ya pili unakaribishwa, ya tatu sema ugeni umei.
Mawifi zako wanapita mbele yako wanaongea. Majitu mengine yameshindwa ndoa zao, yamekuja kujikalia tu. Tayari unaanza kumbuka kweli. Uongo kweli? Unataka kurudi, unasema nikirudi ataniona nimeshindwa. Ukiwakumbuka watoto unalia. Vitoto vilikuwa vimeshafurahi, vikija nyumbani, baba, dadi, dadi, mama, mama, vinapokelewa kwa shangwe. Sasa hivi mama yuko kule, baba yuko kule. Vitoto vinaduka vinakaa kama viyatima. Na kuambia kukumbuka uzao wako utalia. Tukalia tu. Vilikuwa vimefurahi vikija vinakuja kwa shangwe. Sasa hivi vikija nyumbani hakuna chakula, hakuna lolote. Vinabidi tu viende na kwanzake kwa Jeni. Jeni, Jeni, njoo tucheze. Njoo tucheze. Kumbe hamna cha kucheza. Anasubiria huenda chakula kikapikwa akala. Maana hakuna mtu nyumbani pale. Na kama mama Jeni, sema ehe, ulikuwa umemkorofisha wewe mama yake. Yule mtoto wako akienda, kichwa kama mama yako, nenda kwetu. Maana ulikuwa umezoea kugombana na majirani wote ulivyo bangi. Sasa ukimwona mtoto wako anasema kichwa kama lia, hawatalia. Watalia, hawatalia. Halo? Ulikuwa na hela, dhambi imekausha, una mtaji tena. Ulikuwa na afya, umenenepa, ukitembea unatikisa minyama tu. Ukienda huku unatikisa minyama tu. Ukienda huku unatikisa, unatikisa. Sasa dhambi imeingia, umekauka. Ukikumbuka ulivyokuwa na afya, Mungu na mali utalia. Wacha utalia. Halo? Ulikumbuka ulivyoheshimiwa, mtaani unaheshimiwa, wapi kule unaheshimiwa, dhambi imeingia imevuruga heshima yako yote, wakipita wanakugonga, utalia. Tukalia tulipoikumbuka. Unaacha uache. Unaacha uache. Tena sio atakwambia, si ulikuwa unajijua mwana kwaya? Si ulikuwa unajua mwana, imba tena. Imba tena, ng'ong'o, eti sauti ya kwanza umekaushwa, imba. Ulikuwa unajijua kwa muda, jaribu. Yes. Utalia mlio. Na wale ndio wakabia imbeni. Wakasema tuimbeje wimbo wake Bwana katika nchi ya utumwa e Yerusalemu. Kando. Taki kuimba. Mimi nakushauri acha. Tuache tusiache. Matokeo ya mwisho ni kifo na mauti kwa kile unachokifanya. Dhambi haikuachi salama, inaleta roho ya kifo na mauti kwa kile unachokifanya. Amesema 6:16-23 pale Warumi 6:23, akasema pale kwa uchungu sana, akasema kwa uchungu sana. Yaani inachinja, inaleta roho ya kifo na mauti kwa kile unachokifanya. Unaanza biashara hii inakufa, unatafuta mchawi, kumbe dhambi imesimama. Unaanza mahusiano yanakufa, kumbe hujaanza wewe, hata babako aliachika. Unaenda unakopa hela, ili umekopa hela, yanatokea matatizo, yanakula na zote po, na rejesho una. Kumbe wewe ustahili kukata na deni, unabakia tena na matatizo. Halo? Halo? Na kwa ukikaa hivi ukikumbuka rejesho tu po, moyo unadunda pu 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 pu. Wewe unaenda kukopa ile ukapeleka kwenye dhambi, unajitaka wewe. Unajitaka. Dhambi inaua, inaua, inachinja kile unachokianzisha. Ukianza kinakufa, ukianza kinakufa, vinaanza vina. Mungu atupe. Hebu sema Bwana atupe. Ndio maana akasema 23, 6:23 akasemaje?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Wacha utani. Cha ukweli cha uongo. Kwamba
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele Katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Jesus. Dhambi inaua, ni tamu lakini inaua. Pamoja na kwamba utaonekana mjinga kuacha dhambi, utapata uzima milele. Utapata uzima milele. Utapata uzima milele. Utapata uzima milele. Na wewe naomba uzima milele kwenye familia yako tena. Naomba uzima milele kwenye ndoa yako tena. Naomba uzima milele kwenye biashara yako tena. Naomba uzima milele kwa watoto wako tena. Naomba uzima milele. Hebu sema uzima milele. Amina, amina. Niseme siseme? Ukiwa na dhambi hata sadaka hutoi, ukikazana sana buku. Maana una hasira paka na Mungu. Wapo kweli? Siku ukitoa Msimbazi unatetemeka.
Na wote waliokataa dhambi kuanzia wanasema sadaka zao ni Msimbazi kwenda mbele. Uongo kweli? Unajua Msimbazi unafanana na damu ya Yesu. Hizi nyingine sio zinafanania wapi? Nyanyua mkono sema kwa jina la Yesu. Naacha dhambi. Damu ya Yesu nilinde. Sema amina. Sema amina.
Makofi kwake, amina. Mshangilie Mungu sana. Amina. Sasa habari njema ni hii. Hebu angalia Nyakati wa Pili 7:14. Twende.
Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amina. Ndio habari njema. Mwambie mwenzako habari njema imekuja. Amina. Kataa dhambi. Mwambie kataa dhambi. Ina madhara mengi, ina madhara makubwa, inakukondesha. Amina. Sasa na watu hao ni nani? Ikiwa watu wangu watajinyenyekea, walioitwa kwa jina langu, ndio wewe ulioko hapa. Amina. Hebu weka mkono wako wa kushoto kifuani, wa kulia nyosha juu. Sema, e Mungu, najinyenyekesha mbele yako, mimi na familia yangu nimesikia habari ya dhambi. Nini maana yake? Ubaya wa dhambi, madhara ya dhambi. Ni kweli kabisa, dhambi ni tamu, lakini madhara yake ni machungu. Na kusie Mungu, nimejinyenyekesha mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu na mji wangu, nimekuja mbele ya uso wako na kuomba niwezeshe nitoke katika dhambi, nisiogelee dhambi tena, hasa dhambi ile ya uchawi, ya ulozi, ya ushirikina, ya mapepo, ya majini, ya wizi, ya uzinzi, ya uasherati, ya ulevi. Mungu nisaidie nitoke huko, nitoke huko, ili sala na maombi yangu yaweze kupokelewa kwako. Wewe uzidi kutukuzwa, nami nipate wokovu. Unaishi na kutawala daima na milele. Amina kubwa. Mshangilie Mungu sana. Amina. Safi kabisa. Sema, e Mungu Baba Mwenyezi, hakika ninakushukuru kwa upendo wa ajabu, ukaongea na nafsi yangu na ukaniwezesha kufika kwenye kongamano hili. Una makusudi na maisha yangu, una makusudi na familia yangu, una kusudi na mashamba yangu, una kusudi na biashara yangu, una kusudi na mifugo yangu, una kusudi na paji la elimu kwa watoto, lakini una kusudi na ajira, una kusudi na ndoa, na una kusudi na afya yangu. Uibariki sadaka, uitakabali kama ya Abel mtumishi wako na ile ya Melkisedeki kuhani mkuu isiyo na doa iliyokupendeza. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Twende chap chap tuingie kwenye maombi kwa dakika chache. Lakini Mungu shikeni tu wawili wawili watatu wangapi? Sekunde tu chache natosha, mwambie.
Ni nini nitatoa kulipia wema wako? Ni nini nitatoa kulipia
Nyuma yangu sema tu, ee Mungu mkuu na mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna aya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa familia yangu na kwa maisha yangu, kwa hao walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulizotufukuza kwa sababu ya makosa tuliyokukosea. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu, wakuu wetu, baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemuasi, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake. Naam, ukoo wangu wote, familia yangu na mimi mwenyewe tumeiharifu sheria yako kwa kwenda upande. Kwa hiyo basi laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu, kwa kutuletea mambo makuu na maovu. Maana chini ya mbingu alikutendeka jambo kama hili lililotendeka kwenye ukoo wangu, lililotendeka kwenye familia yangu, lililotendeka kwenye maisha yangu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumuomba Bwana atupe fadhili zake, tugeuke na kuacha maovu yetu. Basi ee Bwana ameavizia mabaya haya akatuletea, maana chini ya mbingu alikutendeka jambo kama hili lililotendeka kwenye ukoo wangu, lililotendeka kwenye familia yangu, lililotendeka kwenye maisha yangu. Na sasa ee Bwana Mungu wetu, uliowatoa watu wako katika nchi ya utumwa kwa mkono hodari, ukajipatia sifa, tumefanya dhambi, tumetenda maovu. Ee Bwana, haki ina wewe, na kusihi hasira yako na ghadhabu zako zigeuzwe na kuacha familia yangu na kuacha maisha yangu, maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, ukoo wangu, familia yangu imepata kulaumiwa na watu wote waliotuzunguka. Ee Mungu wangu, tega sikio lako usikie, fumbua macho yako ukatazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako. Ee Bwana usikie, ee Bwana usamehe, ee Bwana usikilize, ukatende usikawie kwa ajili yako wewe, ee Mungu wangu, kwa sababu ya mji wako na watu walioitwa kwa jina lako. Ee Bwana usikie, ee Bwana usamehe, ee Bwana usikilize, ukatende usikawie, ukatende usikawie, kwa damu yako takatifu ukanitakase nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu, nisafishe kabisa, nitakase kabisa uovu wowote, ugonjwa wowote, laana yoyote iliyokaa juu yangu Kwa sababu ya dhambi, jioni ya leo ninaomba ukanitakase, ninaomba ukanisafishe, ninaomba ukaniponye, naomba ukanifungue, ukaniweke huru kabisa kwa damu yako takatifu. Weka mikono ishara kupokea. Kwa dakika chache utaita damu ya Yesu. Utaita damu ya Yesu. Alafu ruhusu ipite. Tutaomba kwa dakika chache. Ikatuponye. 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 Mwite tu Yesu.
Yes, anatenda mwenyewe.
Mwite tu Yesu. Mwite tu Yesu.
Lione lile ambalo lilikulemea,
Mwite tu Yesu.
damu yake itakapoingia kazini, angalia hata lile ambalo umeshindwa kuliacha, umetamani
Mwite Yesu. Mwite tu Yesu. Mwambie Bwana unaweza.
Yeye anaweza kukusaidia.
Mambo makubwa zaidi ya niomba. Bwana unaweza,
Pale ulipolemewa, lile ambalo limevuruga kila kitu na umetamani kuacha imeshindikana.
Kwa damu ya Yesu, endelea kuita kwa imani, ita tu kwa imani, ita kwa imani, ita kwa imani tu juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, kwa watoto wako, inapita inatakasa, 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 vifungo vya kila namna vinakuachia, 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 vifungo vya kila namna vinaondoka kwa hiyo damu yako, kwa hiyo damu yako takatifu inatakasa, inasafisha jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inapita, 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 inatutakasa, inatuweka huru kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye utumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa.
Inakusaidia, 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 inakusaidia. Ile damu iliyomwagika, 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 inafuatilia uzao, inafuatilia uzao, inafuatilia nyumba yako, inafuatilia maisha yako, inafuatilia ile damu, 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 ile damu inapambana na kila uharibifu uliopata nafasi, inapambana kila uharibifu. Ile damu ya Yesu, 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 ile damu ya Yesu. Ita tuache ifanye kazi, wache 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 ifanye kazi.
Ita kwa imani, ita kwa imani kabisa, ita kwa imani kabisa, inapita, inatakasa, inasafisha
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu
Inapita kwenye madhara yote, inapita kwenye madhara yote, inapita kwenye madhara yote tuliyopata, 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 tuliyopata.
vifungo vya kila namna. Ndio, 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 inapita, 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 inatuweka huru jioni ya leo.
Yes, inapita, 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 inapita chini.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, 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 kwa jina la Yesu, inakuachia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inaondoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu,
Uliopata nafasi ukashikilia maisha yako, ukashikilia utendaji wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya dhambi, hiyo nguvu ya dhambi iliyopata nafasi ikaleta uharibifu, ikaleta balaa, ikaleta mikosi, iachie, iachie, iachie hiyo inayokuwekeza kwenye ile dhambi kusongayo kwa upesi, ikusongayo kwa haraka, ikusongayo kwa haraka, iachie, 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 iachie hizo nguvu ambazo zimekufuatilia mpaka usiku wa manane, hizo nguvu ambazo zimekufuatilia mpaka usiku wa manane, zimekuletea aibu, zimeleta aibu, zimeleta aibu kwenye familia, kwenye kizazi.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia
Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Achia, achia, achia.
Inua mikono yako afanye mwenyewe, inua mikono yako afanye mwenyewe, inua mikono yako afanye mwenyewe. Mbele yako mtazame Kristo, mbele yako mtazame Kristo.
Ndio, ndio,
Tamani kutoa mzigo wote na mahangaiko yake na balaa zake. Tamani kutoa ule utumwa wote, ule utumwa wote. Ukiona Mungu amekupa barizi, ameamua kukusaidia.
ndio,
Ukiona Mungu amekujulisha haya, sio kukuhukumu, ameamua kukusaidia.
ndio, kwa jina, ndio, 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 ndio,
Kuna mtu anasaidiwa hapa, kuna mtu anasaidiwa hapa, kuna mtu anasaidiwa hapa sasa hivi, sasa hivi yuko mtu anasaidiwa hapa, yuko mtu anasaidiwa hapa, na Mungu amemleta makusudi kale, amsaidie, amsaidie, amsaidie. Inua tu mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu.
ndio.
Sema kwa ujasiri kama mtu mwenye uchungu anayetamani kutoka. Funika tu macho yako, mtu mwenye uchungu anayetamani kutoka. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kila aina ya utumwa wa dhambi. Ewe roho ya utumwa, inakuachia, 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 imeleta utumwa mbaya sana. Sema ewe roho ya utumwa na mateso yako na balaa zako, achia maisha yangu, achia maisha yangu, ewe nguvu ya dhambi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa.
Huyo huyo jemedari wa vita, huyo aliyeshinda kifo na mauti, huyo aliyeshinda kifo na mauti, huyo anapita, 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 anapita.
Anakuja. Mwenye nyumba ameingia. Mwenye nyumba ameingia. Ndio. Yes.
Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, tuokoe, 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 tuokoe Masia, tuokoe Mwokozi, tuokoe Bwana.
Kama umeme, kama moto. Pita Yesu. Pita Yesu. Pita Yesu. Pita kabisa. Pita Bwana Yesu. Pita Bwana. Pita Bwana Yesu. Pita Bwana Mungu. Pita Bwana.
Pokea uzima kamili, pokea uzima kamili, pokea afya kamili, pokea nguvu ya kushinda dhambi, pokea uwezo kamili, pokea mamlaka kamili.
Yes. Ndio. Yes. Bwana Yesu.
Amani irejee, amani irejee, amani irejee.
Ndio Bwana Yesu. Yes. Asante Bwana Yesu.
Ushindi uliotukuka, ushindi uliotukuka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pokea, pokea ule upendo na ile furaha irudi tena. Pokea kwa jina la Yesu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Awalinde, awabariki, awajalie yote mema, mkalale katika viganja vyake Mwenyezi Mungu usiku huu, mkiota ndoto za malaika za ushindi, za uponyaji, za kufunguliwa na kuwekwa huru, na kesho mkaamshwe kwa uchangamfu kuziimba sifa zake Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nendeni na kukaa na amani ya Kristo.